Anatueleza. Tunu anasema hii ni safari yangu ya maisha, haya nimeyapitia mimi Tunu. Natamani msichana mwenzangu, mwanajamii mwenzangu jifunze kupitia mimi. Tunu anasema mimi sijui nini kiko mbele yangu. Ndio, chochote nachokisema ninaongea uongo, sisemi ukweli. Jonathan ni mwanaume ambaye ni wazi kabisa amenipenda sana. Sijajua siku atakapojua nina tatizo atapokeaje, na pale atakapojua labda nimemwambukiza kwa makusudi atajisikiaje. Lakini nataka nikwambie, roho ya kisasi ndani yangu ipo, ipo kabisa, na ninaona jinsi ambavyo Kevin yuko katika mataabiko makubwa. Nataka nikwambie Kevin anahangaika sana, yupo katika mahangaiko makubwa sana. Hata sasa amemuomba sana rafiki yake huyu tuko naye hapa kwenye praise team anikutanishe naye, maana sina tena mpango naye. Nataka nikwambie huyo mtu unayempenda sana, huyo mtu anayekutesa na anakufanya unahangaika sana, anakutreat vibaya, anakudhalilisha sana, anaumiza moyo wako kila siku, na unaweza ukawaza kabisa siwezi kuishi bila yeye. Nataka nikwambie yako majira ule upendo unageuka unakuwa uadui, na mtu huyu unaweza ukajuta kwa nini ulikutana naye kwenye maisha. Si unamuona vile anavyoonekana mrembo, anakutesa. Si unaona vile anavyoonekana handsome boy sana. Nataka nikwambie kuna muda unaweza ukamuona tofauti. Hivi kwanza huyu nilimpendeaga nini? Hata unaweza ukaona masikio yake yani kama yamekuwa kama ya popo bawa. Ukimtazama lipsi zake, yani midomo yake, kwanza unaweza ukahisi hata ana meno mengi kwenye kinywa chake, lakini nyakati hizo ulikuwa unamuona meno yamepangika kweli kweli. Lakini baadaye unaweza ukaanza kumuona mbona kama huyu ana meno mengi, yani yamevuka yako zaidi ya 30 na ngapi huko. Ni kwa sababu upendo huwa una tabia ya kuondoka, kupotea kabisa. Mimi nimeiona hii, nimeiona hii. Nataka nikwambie hakuna hata chembe ya upendo kwa Kevin. Yani nilivyokuwa namuona mwanzo, sasa hivi simuoni hivyo. Jamani, hata nasema jamani, nilimpendeaga nini hiki kiumbe jamani? Kimtu kisichokuwa hata na mwelekeo, kisichojielewa hiki. Lakini ni sasa hivi nayaona hayo. Sasa hivi nayaona hayo. Lakini kwa nyakati zile sikuona hivyo. Niliona ni mwanaume bora kuliko wanaume wote. Niliona mimi nitakuwa ni mwanamke mwenye bahati kama nikampata mwanaume huyu akawa kwangu, akanioa, mimi nikawa mke wake. Kama atakuwa ni mwanamke mwenye bahati sana. Na nisingekuwa mwanamke mwenye bahati. Yani huyu Kevin kuishi na mwanamke naona ni gharama sana kwake. Sio mtu ambaye anaweza kumtreat mwanamke vizuri. Mtu mwenye akili timamu, mwanaume mwenye akili timamu pekee ndo anaweza kaishi na mwanamke. Kama mwanaume ana akili kama Kevin, ni dhahiri kwamba hawezi kukaa na mwanamke, hawezi kuoa akatulia kwenye ndoa, hawezi, kwa sababu kichwani mwake huku kuna wadudu wanamhangaisha. Sasa hapa tunasolve nini yani? Kwa mfano hapa tulipo mimi na Kevin tunatatua jambo gani? Mimi na swali langu la msingi sana ambalo namuuliza Kevin, hana majibu ya kunijibu. Na hata namwambia huyu dada ambaye tulikuwa naye hapa church tunaimba praise team, mwambie Kevin anijibu hili swali. Wakati tunatafuta mbadala, unasema tusolve matatizo, akinijibu hili swali pengine tunaweza tukawa na mwelekeo mzuri sana. Kwa nini Kevin hutaki mimi ni olewe na kaka yako? Hana majibu, hataki tu. Yaani ni mtu hataki tu. Nakumbuka nilimwambia mbele ya huyu dada tuko naye praise team, nikaambia kwa taarifa yako, yani usizungumze na mimi, yani usizungumze na mimi ukanihisi mimi ni wa nyakati zile. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Roho yangu ni nyingine, akili yangu ni nyingine, kufikiri kwangu ni kwingine. Yani kadri unavyoendelea kunipotezea muda ndio utakavyoinuka nitaondoka. Na kuuliza swali nijibu swali. Kwa nini hutaki mimi niolewe na kaka yako? Alinijibu, we unajua kwa nini. Nikamwambia mimi sijui kwa nini.
Alafu usitake yani mimi nikujibie swali na wakati wewe ndio unapaswa kujibu hilo swali. Nikamwambia huyu tunasali naye praise team. Tunaimba naye praise team. Nikamwambia ninauliza hii mara ya tatu. Nikifunga katika hili swali la tatu na anaendelea kunijibu anavyonijibu yeye, nitaondoka. Na sitataka discussion tena. Ninamuuliza kwa mara nyingine, Kevin, nakuuliza kwa mara nyingine. Kwa nini wewe inakusumbua, inakutesa, inakutaabisha, unaita watu kutaka mazungumzo? Nini kinakusumbua mimi nikiolewa na kakako? Mwanaume ambaye ananipenda na anataka mimi niwe mke wake, na kama alivyozungumza huyu, kesho na kesho kutwa still sisi tutakuwa mtu na shemeji yake. Kwa nini unapinga? Akaniambia okay, unajua nimekuwa nikitaka tuonane mimi na wewe tuzungumze, kwa sababu wewe hutaki kuzungumza ukweli. Unajua hilo ndilo tatizo ambalo lipo. Tunu, hutaki kuweka mambo wazi. Yaani unajibu vile unavyotaka wewe. Unaona? Lakini mimi nitaka mambo mimi na wewe tuzungumze. Nikamwambia sema. Sema. Akaniambia uko comfortable na nijibu na wakati huyo yupo? Nikamwambia wewe unaonaje? Akamwambia rafiki yake. Lakini huyu ni rafiki yake. Hata kama hatasikia ndio atakayoenda kumwambia huko. Lakini mimi nikamwambia sawa, mwambie atupishe. Kwa hiyo huyu Shostito cha pombe huyu huku anaimba praise team akatupisha. Nikamwambia nakusikiliza Kevin, nafikiri hii itakuwa ni mara ya mwisho, kwa sababu nitakapoingia kwenye ndoa na mume wangu hautapata nafasi kama hii tena. So ni bora uzungumze leo, kwa sababu usipozungumza leo hautapata nafasi ya kuzungumza tena. Kevin aliniambia hebu ngoja nikuulize kwanza Tunu, swali ambalo linaweza likawa ni kichekesho, lakini nauliza kwa kumaanisha. Ulivyokuwa unaonyesha upendo kwangu, ni kweli ulikuwa unanipenda? Unaweza ukanijibu hilo swali? Nikamwambia sina majibu ya hilo swali, na kwa sababu halina maana. Unaweza ukanijibu hilo swali? Nikamwambia sijawahi kukupenda. Akaniambia okay, labda ukinijibu hivyo naweza nikaelewa. So ulikuwa unataka nini kwangu kama hukuwa umenipenda? Na ulionyesha dalili 100% kama unanipenda sana, na unaweza ukanichukulia na ukanivumilia kwa mazingira yote yale, kwamba ukanikubali na ukali wangu na karakta nilizokuwa nazo zote, yani kama ukawa umezikubali. Nikamwambia okay. Nikamwambia unadhani mtu anakuwa mjinga siku zote? Hapana. Hata mjinga kuna siku ujinga unamuondoka. Yawezekana hujui niliyafanya katika ujinga, na sasa sio mjinga tena. Una swali lingine? Akaniambia si unaona majibu yako vile unajibu, yani majibu yani unayojisikia wewe. Nikamwambia turudi kwenye topic, naomba unijibu swali langu na tufunge mjadala, maana hakutakuwa na mazungumzo kama haya tena kati ya mimi na wewe. Akaniambia unajua kwa nini mimi sitaki? Siwezi kuruhusu mwanamke ambaye nimedate naye awe na kakaangu. Nikamwambia point ulishaniambia, una la zaidi? Akaniambia unajua, na huna upendo, una kisasi. Unataka kulipa kisasi kwa mtu asiyekuwa na hatia. Lipa kisasi kwangu mimi, maana mimi si ndo nimekuumiza. Kwa nini usilipe kisasi kwangu? Huoni wewe unafanya ni ukatili mkubwa sana? Nikamwambia okay, sawa, mimi nikifanya ni ukatili, alafu wewe ukifanya inakuwaje? Kwa sababu wewe ni mwanaume, si ndio? Kwa sababu ulichukua ile nafasi ya upendo niliyokuonyesha ukaamua kuniumiza, si ndio? Na sasa hivi unasemaje? Unasemaje? Nikamwambia wewe huna cha kusema hapa sasa hivi, huna cha kuongea. Akaniambia Najua unajua mimi na tatizo. Nikamuuliza tatizo gani? Akaniambia unajua. Nikaambia okay, kwa sababu uliwahi kuniambia kabla tujaingia kwenye mahusiano, si ndio? Akaniambia sijui nini ilitokea siku zile, lakini sikuwa nimepanga hivyo kwa sababu nilikuwa nimemwambia hata mhudumu alete kinga tutumie, but I don't know, naona nilijikuta tu katika mazingira ambayo nilishindwa kujicontrol, nikajikuta imetokea kilichotokea, na ndio maana sikutaka turudie tena kwa sababu nilihofia nisije nikakusababishia tatizo. Nikaambia okay. Kwa hiyo hofu yako ni nini mimi kuolewa na kakako? Unahofia kwamba unaweza ukawa umeniletea shida? Mimi sina shida. Sina shida yoyote. Sina ukimwi. Nikamwambia, si ndio hofu yako? Kwa sababu ulifanya kwa makusudi, si ndio? Sio kwamba ulikuwa umekosa kupata kinga, kwa sababu kama wewe ndio uliokuwa unajua safari tunayoenda, mimi nilikuwa sijui, lakini wewe ulikuwa unajua. Utanitoa kwenye mazoezi pale kwenye praise team, ukishanitoa ukajua utanipeleka kwenye ile hoteli, tutakaa pale nje tuongee, halafu utaanza kuniambia unajua mimi hapa nikikaa hapa siko comfortable, tusitafute sehemu tunaweza tukakula wawili tukazungumza undani zaidi na mengi ya kuzungumza nawe. Wewe ndio ulikuwa unajua safari tunakoenda. Na vipi sasa? Kama ulikuwa unajua safari tunapoenda na unajua una tatizo, kwa nini ukuchukua kinga wakati tu unajua safari tunakoelekea wapi? Okay, ulikuwa hujui. Tumetoka pale tukaenda kwenye room. Ile room tulikuwa tumekaa, sikulikuwa kuna simu ya kupiga. Ulitumia nafasi ya upendo wangu kuniumiza. Sasa unawaza nini? Unawaza kwamba na mimi nimepata tatizo ambalo umenisababishia kwa makusudi, kwa hiyo unahofia kaka yako nisije nikamsababishia matatizo. Ngoja nikuulize kitu Kevin, una hakika gani kama mimi na kaka yako bado hatujakutana? Akaniambia, Tunu, please, nakuomba, mimi ndio nimekukosea na haikuwa makusudi kama unavyowaza. Sijawahi kufanya hilo jambo kwa makusudi, na siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni dhambi mbele za Mungu. Siwezi kufanya kitu kama hicho, ni bahati mbaya tu. Mazito sana, bahati mbaya. Moyo wangu unaugua sana, moyo wangu unaugua sana. Nataka nikwambie, mimi siamini kama Kevin amefanya kwa bahati mbaya, amefanya kwa makusudi. Wakati naendelea kuzungumza na Kevin akizungumza, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni dhambi mbele za Mungu, ndani nilikuwa nasikia uchungu usioelezeka, uchungu usioelezeka. Amefanya kwa makusudi. Nilijihisi kuanza kulia, lakini nilijikaza na kucontrol hizi hisia na sikutaka kuendelea kukaa hapa. Nilimwambia Kevin, hakuna cha kuzuia mimi nisiolewe na kakako kwa sababu tunapendana. Na mimi kwenye maisha yangu, mimi na wewe hatujawahi kufanya chochote. Na usihofie kuhusu masuala ya kiafya kwa sababu mimi ni mzima. Wewe si ulifanya kwa makusudi ili unisababishie tatizo? Mimi ni mzima. Unataka nini? Sema, unataka nini? Unataka unibembeleze ili nirudi tena kwako uniambukize, si ndio? Na ndio maana hapa unakaa unahoji, unasema ulinipenda kweli? Kevin, mimi na wewe leo tunafunga ukurasa haya mazungumzo. Panda sumu yoyote kwa ndugu yako, sema vyovyote utakavyoweza, lakini mimi na yeye tutafunga ndoa. Iwe jua iwe mvua, tutafunga ndoa. Pambana, ita vikao, itaneni wote, waambie ukweli kuhusu matatizo yako ya kiafya, kwamba nilikuwa na huyu mwanamke anataka kuolewa na kakaangu. Itaneni vikao, hakuna wa kuzuia hii ndoa.
Sasa hapo ina maana niko katika hali ya huzuni, uchungu. Ina maana zaidi hapa nitaanza kuzungumza vitu ambavyo vitakuwa vinatoka ndani vilivyojawa uchungu, kwamba kwa nini umenifanyia hivi. Ina maana siri yangu ambayo nilikuwa naitunza kwa muda itakuwa hadharani. Sijakiri kwa mtu yoyote kwamba mimi na tatizo. Mimi sina tatizo. Mimi ni mzima wa afya. Mimi ni mzima. Nikitoka hapo nililia sana. Hakuna bahati mbaya. Tunu anasema nataka nikwambie katika maisha wako watu hawana utu. Wewe unaweza ukawa na hofu. Kwa mfano, unasema mimi hii kitu sio kizuri, siwezi kumsababishia mwenzangu apite katika situation kama ambayo mimi nimepita. Ni wewe. Kuna watu wana roho mbaya, akina Kevin wapo. Anajua kabisa ana tatizo. Anajua kabisa ana tatizo, na masikini wewe usiyejua ukampenda kwa moyo wa dhati na ukajikuta upendo umefunika vyote, uko tayari kwa lolote. Na huyu mtu mwenye roho mbaya akaruhusu kuwa na mahusiano ya kimwili na wewe pasipo kuchukua tahadhari yoyote, na hasikii hatia ndani ya moyo wake, hasikii hatia. Tunu anasema mimi hupenda kusema sentensi hii, mwanamke ukimpenda sana mwanaume, ukampenda sana, sitaki kuzungumza kwa upande wa wanaume kwa sababu mimi sio mwanaume, mimi nazungumza kwa sababu mimi ni mwanamke. Tunu anasema hii nimeinote sana. Ukimpenda sana mwanaume kiwango kwamba unashindwa hata kujicontrol, nataka nikwambie hata kinga huwezi kukumbuka. Yani kwa sababu unakuwa weak, yani unakuwa na udhaifu kwake. Akikwambia kwa mfano, why baby, why baby, so uniamini mimi, uniamini, hata akachange kidogo, akachange kidogo, akakwambia okay, kama uniamini baby basi. Yani ule upendo ambao sasa umefunika, yani umefunika, unaona ndio mwanaume na atanioa, huyu ndio mwanaume wa future yangu, jamani, huyu ndio baba wa watoto wangu. Yani wewe unaona kwamba ndio husband. Kimekuramba. Hiyo imekuramba. Mimi nataka nikwambie sikujali lolote, yani vile tu alivyonisogelea akanitachi, yani mimi niko taabani, nasema oh Mungu jamani, huyu ndo anakuwa mume wangu. Hapo naanza kuwaza mambo mengi, nikiamini kwa kumpa mwili Kevin, utakuwa ni ukurasa mpya wa penzi letu, utakuwa ni ukurasa mpya wa kumtuliza Kevin na akawa wa kwangu. Maana nikiamini mahusiano ya kimwili yanaleta bondi fulani, yani yanaleta bondi, yani ndo yanaanzisha penzi, yani ndo penzi lenyewe. Hii ni dhana ambayo nimekuwa nayo, unaona eh? Na ndio maana hata nilipotoka pale niliconclude kwamba sisi tayari ni wapenzi, lakini kumbe Kevin yeye kwake hiyo ni tofauti. Yeye kushiriki mahusiano na msichana haimaanishi kwamba yuko na mahusiano naye, haimaanishi kwamba yuko na mahusiano naye. Na yeye kushiriki mahusiano ya kimapenzi na msichana haimaanishi kwamba hapo atajenga kiota, kwamba huyo atakuwa kwake. Akitoka hapo yani kwamba ndo baby uko wapi, unafanya nini, hiyo sio kwa Kevin. Na ndo naamini akina Kevin wapo wengi. Unashangaa mtu kapita tu, unaanza kujiuliza amepita, why kapita, nina shida gani? Mimi nilikuwa najiuliza maswali 1000 na sina majibu. Kwa nini mtu ashiriki na mimi mahusiano mara moja na asitaki kurudi tena? Naamini hii sio kwangu mimi peke yangu, wasichana wengi hii ikiwatokea wanahisi kama ni nuksi fulani, lakini kumbe sio nuksi. Sio nuksi umekutana na kibaka kama Kevin. Huyu ni kibaka, ni mwanaume ambaye ni muhuni, ni mwanaume ambaye anapenda kuchezea wasichana, ni mwanaume ambaye pengine ana visasi vyake, anaamua kuumiza wanawake, anaambukiza magonjwa kwa wanawake kwa makusudi. And wewe unabaki unajiuliza, mimi nilijiuliza ni mbaya, sina shape nzuri, mimi na mapungufu fulani au na shida fulani. Naanza hadi kugugo mwanaume kuja kuwa na mahusiano na wewe mara moja kutokurudi tena, shida ni nini?
Ukianza kugugo humo utaona information nyingi, vistori vistori, utakuwa na hivi mpaka mwanaume asirudi tena, ina maana wewe sio mswiti sana, utageuka huku, utaambiwa hivi, ili mwanaume adumu na wewe akae na wewe, itabidi umfanyie moja, umfanyie mbili, pengine hukumridhisha. Utaona makarabrasha mengi. Tunu anasema lakini mimi nimekuja kujifunza kitu kimoja. Yaani ukikutana na mtu kama Kevin, kwa tafsiri nzuri namuita ni kibaka kabisa, basi hangaika unavyoweza kuhangaika, jipambanua unavyoweza kujipambanua, jitume unavyoweza kujituma, hangaika unavyoweza kuhangaika, sema maneno yote, mwite majina yote. Huyu nimenyanyua mikono juu. Tunu anasema haya mimi nimepitia katika safari yangu ya maisha. Sasa sitaki hata kufikiri mambo mengi kwa sasa, na sitaki aniumize kichwa kwa sasa. Sikutaka kuaga kwa yule dada tunafanya naye, tulikuwa naye praise team, sitaki kuaga, nimefunga ukurasa. Sitaki kulia tena, nimeshalia sana, sitaki kulia tena, nimetulia, nimetulia. Daktari ambaye ameweka ukaribu na mimi alinitafuta akaniambia, vipi maendeleo, michakato na nini kuhusu ndoa yetu. Na mimi namwambia, oh jamani, tunaendelea vizuri kwa kweli, maandalizi yanaendelea, yani ndio hivyo, bibi wangu ndio hivyo, yuko nje. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, yani akirudi tu hakuna cha kupoteza muda, ni kufunga ndoa. Ndoa mnafunga tarehe ngapi? Nikamwambia tarehe, nikamwambia na mwezi. Akaniambia wewe Tunu, mambo yamekaribia hivi. Nikamwambia ndio. Ehe, naomba tushare dakika chache na wewe, hata kama kwa simu. Je, mlipata nafasi kuzungumza hata kwa simu? Nikamwambia ndio, yani siku zile tumeongea mimi na wewe, lakini sijui ni Mungu, I don't know. Alichati na mimi na aliniuliza kuhusu haya maswala ya kuhusu afya. Akaniuliza ulimwambia nini? Nikamwambia kwa sababu aliniambia yeye amecheki afya yake, yuko okay na nini hivyo, na mimi nikamwambia nimecheki, kuna siku nilikuwa sijisikii vizuri, nikamwambia nicheki magonjwa yote na niko sawa. Akaniambia, Tunu, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Nikamwambia wewe ungekuwa mimi ungefanyaje? Akasema mimi ningekuwa wewe ningekwambia kama nilivyokuambia mwanzo. Mambo ya afya ni muhimu sana kujadili kama nyinyi mmedhamiria kuingia kwenye ndoa, sio kwenye ndoa. Hata unapokutana na mtu mwanzo tu wa mahusiano, ambianeni ukweli kuhusu masuala ya kiafya. Nikamwambia nikishamwambia ukweli, au wewe ukishamwambia mpenzi wako ukweli una tatizo fulani, do you think ataendelea kubaki na wewe? Si ataondoka? Akaniambia ataondoka, ndio, huyu atakuwa sio kwako. Kwa kwako anaweza akaja ni mgonjwa sawa, sio mgonjwa sawa. Wangapi ambao wagonjwa na wanaonekana wanaume au wanawake ambao sio wagonjwa? Nikamwambia mimi ninavyofahamu, siku atakapojua mimi na shida hawezi kuwa na mimi. Akasema sasa kwa nini utake kumsababishia matatizo kwa makusudi? Tunu, nikwambie, mimi ninakwambia hiki kitu, ninakwambia sio vizuri. Wewe ni mtu ambaye mimi naamini kwa imani yako unamwamini Mungu, si ndio? Usimtende mtu jambo kama hili. Nataka nikwambie machozi yake hayataenda bure, huzuni yake haitaenda bure. Ni bora Tunu ungekuwa hujui, unajua afya yako kabisa na unataka kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anakupenda kwa dhati bila kumwambia ukweli. Tunu, huyo mtu hajakuumiza, usimtendee huo ukatili. Nikaambia okay, kwa hiyo wale wanaotuumiza ndio tunapaswa tuwatendee ukatili eti? Akasema a, sijazungumza hivyo. Awe ni mtu alikuumiza, sio vizuri kumsababishia mtu matatizo. Umepata wewe, usitamani mtu mwingine apate shida. Nikamwambia nimekuelewa. Nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo unaloniambia. Nitatafuta muda nitamueleza. Akaniambia ukiona unapata shida unaweza ukamleta kwa sisi wataalamu wa masuala ya kiafya, tukaongea naye, Tukamshauri namna ambavyo pia anaweza akaishi na mwanamke hata ambaye mwenye maambukizi, na hata mnaweza mkapata watoto wenu na mkawa na ndoa yenye furaha. Nikamwambia wewe, mimi unavyoniona hapa, mimi unavyoniona, inaweza ikatokea nikampenda mwanaume kiwango gani, lakini siku nikaenda kupima yeye ana matatizo sina, siwezi kuwa naye. Ndio tunafunga hapo ukurasa. Kwa nini mimi nimfanyie hivyo mtu alafu mimi nikutane na mtu ambaye akanikuta mimi na tatizo na akakaa na mimi? Nikwambie hilo kundi unalizungumza la aina ya hao watu kwenye 1000 pengine yuko moja. Mimi nina bahati gani katika hao 1000 niwe mimi mmoja huyo ambaye nitakubaliwa nikiwa na tatizo? Nikamwambia mimi sitaki kuishi mambo ya kuanza kufikiria kuna mambo yatatokea yatakuwa hivi. Hapana. Mimi naenda pale nitakapofikia, hapo hapo mwisho tutakuwa tumefika. Kama penzi litakufa sisemi. Akanambia Tunu una shida. Nikwambie Tunu una shida, hauko sawa. Hauko sawa. Alafu nataka nikwambie Tunu, huja relax. Hujakubali kama una tatizo. Unajua ukikubali tatizo utakuwa na amani. Utakuru. Mtu ambaye anataka kusababisha tatizo kwa watu wengine ina maana ana uchungu ndani yake. Nataka nikwambie Tunu, hakuna kitu kibaya kama uchungu ndani ya mtu mwenye tatizo kama la kwako. Wewe kwa imani yako ni mtu unamwamini Mungu. Muombe Mungu akusaidie upate amani ya moyo. Unachotaka kukifanya ni ukatili kama ukatili mwingine, ni uuaji kama uuaji mwingine. Nikamuuliza vipi kwa mfano kama na mimi mtu aliniambukiza kwa bahati mbaya? Akasema watu wanaofanya hivyo hapo hao ni wao, lakini usiwe wewe. Unadhani hao Mungu atawaacha salama? Hawezi kuacha salama. Wanaweza wakajikuta kwamba wanaona tu kuna vitu vyao vingi vimevurugika kiafya, afya zao zinadhoofu, wanataabika sana, kwa sababu sio jambo jema. Mungu kisasi chake waga ni cha tofauti na sisi binadamu. Wewe unaweza ukawa unawaza utafanya hivi, lakini Mungu ndo anajua yeye atamwadhibu jambo gani. Usifanye hayo, sio mema, haimpendezi Mungu. Tunu anasema basi ni masisitizo ambayo mtu huyu amekuwa akiniambia, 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 mwambie ukweli. Yaani huyu anatamani amjue huyo mwanaume. Yaani mimi nainoti hicho kitu. Yaani huyu dada anatamani angekuwa anamjua mwanaume. Amtafute amwambie huyo mwenzio mgonjwa. Yaani ndio unachokiona hapa. Jinsi ambavyo ananisisitiza, na hamjui na hata mjua. Hamjui na hata mjua. Si kwa picha wala si kwa chochote, hata mjua. Mimi nimekaa nimetulia hapa. Tunu anasema na haya ndio maisha ambayo nimechagua kwa sasa hivi. Tukichati na baby wangu ni baby, baby I love you. I love you more. Baby na kungoja kwa hamu. Akianza kuniambia baby na wish siku tutakapokuwa pamoja, yani siku tutakaposhinda pamoja, natamani tukae kuanzia asubuhi mpaka usiku tuwe pamoja. Namwambia baby nami naisubiri hiyo siku kwa hamu. Ninamuonyesha namna ambavyo siku hiyo itakuwa very special. Anaingoja kwa hamu siku ambayo mimi nitampa nafasi, tutakutana, tutafurahia. Yani namjaza, namjaza, namjaza. Tunu anasema basi ninataka nikwambie nyumbani kwangu ratiba zinaendelea, vikao vimekwisha kuanza, jamani mambo yanaendelea. Hivi wakati yeye anakueleza yanaendelea na mambo yanaendelea. Hakuna mwanafamilia wangu yoyote anajua mimi na shida gani. Hakuna mtu anayejua mimi niko na kisasi, huyu mwanaume niko na kisasi naye. Ni kwa sababu nimeumia tu, ndugu yake ameniumiza. Hakuna mtu anajua. Tunu anasema basi nakumbuka siku zikazidi kusogea na maandalizi yakawa yanaenda vizuri. Nakumbuka siku zikiwa zimesogea na maandalizi yameendelea vizuri sana. Kuna baadhi ya vitu mimi nimeshanunua. Tunaendelea vizuri. Kwa upande wa mama mkwe huku pia na yeye ambaye anatamani shughuli iwe angalau kashughuli si haba. Yaani mambo yanaenda vizuri. Nakumbuka mama mkwe alinipigia simu. Huwa ananipigia, tunaongea sana.
Aliniambia, Tunu, tunaweza tukazungumza mwanangu. Nikamwambia mama ndio. Mama ndio. Akanambia sawa. Nikamwambia mama, mbona kama uko down kidogo? Akasema hapana mwanangu. Hapana, sio kwamba niko down kidogo, niko tu sawa. Ila tuonane mimi na wewe. Nilikuwa napendekeza sehemu tuonane. Naomba nitakutumia sehemu, jina hilo, uje hiyo sehemu. Nikamwambia sawa mama, haina shida. Lakini sauti ya huyu mama, panchi yake yani iko tofauti. Yani sijawahi kumuona akizungumza kwa namna hii. Naamini kwa wewe mwenye ufahamu mzuri, unapokuwa una communicate na mtu mara nyingi, siku ukiona panchi yake, uchangamfu wake, unaweza kukufanya uhisi kama kuna kitu hakiko sawa. Mimi nilinoti hiyo, lakini sikuizingatia sana. Oh, okay, tutamiti na mama, nitajua na shida gani. Leo katika ripoti ya leo ya EFM, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia popote pale ulipo. Ndugu yetu mpendo wetu huyu anaitwa Tunu akitueleza haya. Tunu anasema sijajua kwa nini moyo wangu ulikuwa uko down sana. Baada ya kusikia ile sauti ya mama, lakini naenda kuonana naye. Kweli tulienda kuonana naye sehemu ambayo alinielekeza. Na mimi nimefika pale nilimkuta mama. Kawaida ya huyu mama akiniona, yani lazima mama atasimama. Yani tangu nimemfahamu mama huyu, utakumbuka huyu mama nilimfahamu hospitalini akiwa amelazwa. Ukaribu wetu ulianza pale ambapo nilikuwa nikimlisha chakula. Hupenda sana akiniona lazima anihug. Mwanangu, mwanangu, binti yangu mrembo. Lakini nilipofika hapa mama hakusimama kunihug. Na mimi nilionyesha tu kuchangamka na nikaenda kumhagi akiwa amekaa kwenye kiti. Akaniambia mwanangu, haya kaa. Nikamwambia mama asante. Lakini hapo nikashtuka kwa sababu sijawahi kumuona akiwa down hivi, ni mchangamfu sana. Hasa tunapokuwa tunazungumza mimi na yeye. Kwa sababu huamini damu zetu zimeendana sana. Aliniambia unaendeleaje? Nikamwambia mama naendelea vizuri. Nikaona huyo mama namna anavyonitazama, ni dhahiri kabisa kuna jambo lipo ndani ya moyo wake. Nikamwambia mama uko sawa? Akasema kwani unasema hivyo? Nikamwambia nauliza tu kwa sababu mama nakuona kama uko down kidogo. Unajisikiaje kwani mama? Akaniambia sijisikii vizuri. Kiroho kikalia nti. Nikamwambia kwa nini mama? Hapo nakwambia kijasho kimeanza kunitoka. Yaani nasema huyu mama kuna jambo. Yaani hapa tu ni ngoja aliseme yani, lakini jambo analo. Akaniambia wewe unaendelea vizuri? Nikamwambia ndio mama. Naendelea vizuri mama, maandalizi yanaendelea vizuri kama tulivyokuwa tumeongea mama, kila kitu kiko okay. Na nimeongea na Jonathan pia, anakuja hiyo siku kwa hamu sana mama. Akasema ni kweli. Ni kweli anangoja kwa hamu sana hii siku. Tunu binti yangu mzuri, kwa nini unatufanyia hivi? Yani roho ikalianka. Yani ni ti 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 ti. Yani nasema ina maana kumbe story inaishia hapa. Yani ina maana mipango inaishia hapa. Nikamwambia mama, mbona unazungumza kuhusu nini mama? Mama unazungumza kuhusu nini? Akaniambia, hey, haki ya Mungu. Nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana. Huyu mama si akaanza kulia. Machozi. Ni machozi puka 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 puka. Machozi, huyu mama akaanza kulia. Unajua ilivyo kazi kumbembeleza mtu mzima akiamua kulia. Maana sasa hasemi. Nikamwambia mama, mama jamani, namshika hivi mama kumbembeleza, akanitoa mikono. Yani kanitoa mikono kwamba nimuache nisimshike.
Nikamwambia mama, kuna nini mama, mbona unanitisha? Kwa nini mama usiseme? Akaniambia, Tunu, nyie akina Tunu mpo wangapi? Hili swali aliniuliza huyu mama, nyie akina Tunu mpo wangapi? Nikamwambia mama, kwa nini unasema hivyo? Wewe Tunu una sura ngapi? Nikamwambia mama, mama, kwa nini unasema hivyo mama? Akasema nakubeba kama mwanangu. Mimi nimekupenda toka siku niliyokuona ya kwanza. Leo hii unataka kuniulia kijana wangu kweli Tunu? Nikasema kumekucha. Sasa unajua Kevin huyu ni mamake. Huyu ni mamake. Sijajua amemuingiaje mpaka sasa hivi kumthibitishia. Utakumbuka mimi vile nilivyosema Kevin ana nini, ananisumbua nini na nini na nini hivyo yani. Anapendaga wanawake huyu, mpuuzia chana naye. Na ametukwaza sana. Nikwambie niko hapo. Ulishawahi kuambiwa mambo na mtu mzima? Unione ninavyopepesa macho. Mimi sasa nikamwambia mama, mimi ni Tunu, ni Tunu mama. Kwa nini unasema kwamba Tunu tuko wangapi mama? Ni mimi hapa mmoja Tunu. Akasema hapana, Tunu nayemfahamu mimi sio Tunu ambaye nasikia kumuhusu. Hebu niambie, Jonathan kakukosea nini mpaka utake kumtenda ukatili mkubwa kiwango hiki? Hebu mwanangu tuzungumze, mimi ni kama mamako. Sio ni kama mamako, ni mamako. Kwa nini lakini? Nijibu kwa nini? Umeenda kucheki umekuta una tatizo. Umejikuta una maambukizi. Lakini still unataka kijana wangu wakuoe. Huu ni ukatili wa namna gani mwanangu? Huu ni ukatili wa namna gani? Huyu mama alilia, anajuta. Maana yeye ni kama alikuwa anamkuadia kijana wake kwamba kwa nini yeye anatumika kumkuadia kijana wake kwa binti kama mimi. Mimi nilimwambia mama, mama, mama unaongea kuhusu nini mama? Kwamba mimi na tatizo gani mama? Ina maana Kevin mama anaendelea kuyazungumza haya maneno. Akasema nyamaza, nyamaza. Wewe si una tatizo. Wewe si una tatizo. Twende tuambatane mimi na wewe twende hospitali sasa hivi. Yani hapo ndo akawa amenimaliza nka. Nasema nini? Nasema nini? Hapa unavyoniona nasema nini? Maana alinifokea nyamaza. Sina tatizo, twende hospitali. Yani huyu mama mguu kwa mguu mimi na yeye twende. Natamani kumuuliza mama hizi habari umepata wapi, lakini mama amefula. Mama amelia, huyu mama amelia na kuambia macho mekundu, mama amelia. Nataka kumuua kijana wake. Kwa jambo gani baya ambalo wamenifanyia mpaka nifanye ukatili mkubwa kiasi hiki? Onekana huyo mama ameanza kulia huko alikotoka. Tunu anasema, mimi Tunu nilimwambia mama, mama, mimi sina tatizo lolote na niko tayari mama kwenda hospitali nawe tukacheki. Ukiniuliza kwa nini nilimjibu mama haya majibu, na ili hali najua tatizo lipo, na nimeenda hospitali ya kwanza, nimeenda hospitali ya pili, na sikuishia kwenye hizo hospitali. Kuna ile mtu ukubali yani mimi sikubali, haiwezekani, hivi vipimo sio vya kwangu, labda pale wamenichanganyia vipimo, sio vya kwangu, inawezekanaje? Yani mara moja tu, yani mara moja tu kweli, tena mara moja, tunasema mara moja, mara moja, yani siku moja mara moja, unaelewa hiyo? Yani siku moja mara moja, hivi unanielewa? Ehe, nipate tatizo, haiwezekani. Nini namwambia huyu mama sasa hivi mimi yani? Aliniambia Tunu. Kwa ina maana hizi habari ni za uongo. Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi na maadui wengi mama. Mama, mimi na maadui wengi sana mama. Na mimi sasa ndo Unaigiza sasa, ndio unalia sasa. Mama, mimi na maadui wengi sana mama. Kama ukishinda kwa upande wangu mama, nani atakuwa upande wangu? Watu wanakaa usiku kucha wanataka kuhangaika mimi nisifunge ndoa. Wanataka kuniharibia furaha yangu. Usimwamini mtu hata huyu mmoja kwenye dunia hii. Kauli mtu anasema usibebe 100%. Yani ukae nalo hilo. Usimwamini mtu. Ni nani alisema aliniapia kabisa, alilia. Kulia kitu gani? Watu tunalia na tunatoa machozi na tunaongopa. Mimi hapa nililia. Maadui ninao wengi. Vita niliyokuwa nayo kubwa, kama mama ukashindwa kuwa upande wangu, nani atasimama upande wangu mama? Nani atasimama? Mama, watu hawataki kuona mimi na Jonathan tuna furaha. Lakini mimi na Jonathan tunapendana. Wewe, mbona mama ali calm down? Mbona alishuka? Akasema nachanganyikiwa, sijalala, roho inahangaika. Inawezekanaje binti ambaye nimemwona anafaa kwa kijana wangu? Nimemuuliza Mungu nimekosea wapi? Ina maana watu ni wabaya kiasi hiki jamani, wanawezaje kuzusha habari za uongo? Ina maana KV ameniletea yule mtu amezungumza habari za uongo, mbona ana vithibitisho ananiambia kuhusu wewe? Nikamwambia mama ni maadui zangu mama. Mama ni maadui zangu. Mama, kuna sababu nyingine tu ya mimi nisiolewe na Jonathan, lakini sio hiyo. Sio hiyo mama. Mama huyo aka cool down. Ukiniuliza nini kinafuata baada ya hapa, yaani uongo ambao unaozungumza hapa ninaenda nao mpaka lini? Nakwambia tumetoka na huyu mama hapa ananiambia, mwanangu, kesho tukutane, twende hospitali mwanangu, moyo wangu uwe na amani. Moyo wangu uwe na amani mwanangu. Na mimi machozi puka puka, sawa mama. Mama sawa. Mama tutaenda hospitali. Mama tungeenda hata leo kama muda ungekuwa unaruhusu mama. Tungeenda hata leo, uwe na amani mama. Oh my God. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
88.9 EFM Tanga. 88.9 EFM Tanga.
EFM 103.3 Mbeya. EFM 103.3 Mbeya.
Haya anatueleza Tunu katika safari yake ya maisha. Tunu anasema na hivi ndivyo ilivyokuwa kwangu. Tuliachana na huyu mama. Yani nilisema ndani ya moyo wangu, basi basi basi, niendelee na mambo mengine, niendelee na maisha nyingine, basi. Yani nafikiri kisasi kimefika mwisho. Siwezi kukubali kwenda kumthibitishia mtu kuhusu afya yangu. Nakumbuka nikafika nyumbani, mama mkwe huyu alinipigia simu, nikapokea. Akaniambia, mwanangu Tunu, mimi ni binadamu hata sijakamilika mwanangu. Unaona, mimi ni binadamu hata sijakamilika. Pengine nimekuja kwa namna ambavyo nimekuwa taki sana. Kwa Amini maneno ya watu bila kuanza tu moja kwa moja, mwanangu, nimesikia moja mbili tatu, moja kwa moja nimekutuhumu kama hizi habari ni za kweli, na wakati hizi habari sio za kweli mwanangu. Kwa hiyo usiumie moyo, usijisikie vibaya. Na mimi naamini kwa zoezi ambalo tutalifanya kesho, mimi niko mstari wa mbele kusafisha jina lako mwanangu. Na mimi sitaki ya maneno yamfikie kijana wangu, sitaki ya maneno yamfikie kijana wangu, kwa sababu yatararua moyo wake, yatararua moyo wa kijana wangu ambaye ana moyo wa utulivu usiopenda shida. Yani natamani tu clear ile jambo mapema mwanangu. Nikamwambia mama, nimekuelewa. Na wala usijali mama, usiniombe msamaha mama. Kwa mwanangu, tutaonana kesho saa ngapi? Nikamwambia mama, kwa kesho, kwa sababu naona hili ni jambo muhimu sana, na angalau alternative ya kuomba ruhusa kabisa ili tupate muda wa kutosha kwa ajili ya hili zoezi. Akaniambia basi mwanangu, utanifahamisha asubuhi. Nikamwambia sawa mama, nami nitafanya hivyo mama. Haya anatueleza ndugu yetu.